Majina yangu naitwa Nabii Ngei. Nataka niseme ya kwamba Mungu ako na uwezo na ako na mamlaka ya kugeuza maisha yako. Yesu ako na uwezo na ako na mamlaka ya kugeuza historia ya maisha yako. Nini hiyo imekuwa inakusumbua, imekuwa inakutatiza hiyo mwaka yote, imekuwa unahangaika, unauliza hii hali ni mpaka lini? Nataka leo uchukue hatua yako ya imani. Niko katika masaa ya kuomba na kipindi cha kuomba. Wewe ambao unaonitazama ukiwa mahali popote ambapo ulipo, umekuwa unaishi maisha ya kustruggle, umekuwa unaishi maisha ya kung'ang'ana na kuhangaika, unauliza hii hali ni mpaka lini? Chukua hiyo namba yangu ya simu ambayo unaoiona hapo, ambayo ndio namba ya 0752 87 59 93, 0752 87 59 93, na Mungu ataweza kukubariki na Mungu ataweza kukuinua. Kila nataka niseme ni ya kwamba hakuna situation permanent. Hakuna situation ya kwamba ati hii situation ni ya milele. Hakunanga shida ya milele. Hayo matatizo ambayo umekuwa unapitia ndani ya maisha yako yanaweza yakaondoka masaa yoyote. Hayo matatizo ambayo yamekuwa yanakusumbua ndani ya maisha yako yanaweza yakaondoka saa yoyote ile. Hiyo shida ambayo imekuwa inakusumbua, hayo matatizo ambayo yamekuwa yanakutatiza ndani ya maisha yako yanaweza tu yakaondolewa na Bwana. Hizo shida ambazo umekuwa unapitia ndani ya maisha yako na kuhangaika, ndio maana nimekuja tu kuomba na kutafuta uso wa Mungu ili niweze kuongea na Mungu, nimuulize hiyo mateso umekuwa unapitia ni mpaka lini? Hiyo kuhangaika umekuwa unahangaika ni mpaka lini? My brother, my sister, umekuwa una struggle, unauliza kwani ni nini kilitendeka kwa maisha yangu? Nini ambacho kiliendelea? Inafika masaa mengine mpaka unashikwa na kisirani, unauliza hii hali ni mpaka siku gani? Maana nimejaribu kila njia mpaka inakataa. Lakini nimetokea tu nikwambia kwamba mambo yote yanawezekana. Kila jambo inawezekana. Everything it is possible. Kila kitu ambacho kimekuwa kinakusumbua, Jehova anaweza akaondoa. Jehova anaweza akatatua matatizo yako. Bwana anaweza akatatua hizo shida ambazo umekuwa unapitia ndani ya maisha yako. Jehova anaweza akageuza historia hata ya maisha yako. Bwana anaweza akageuza maisha yako mpaka ukabaki ukijiuliza, kweli ni mimi nilikuwa ninateseka? Chukua namba yangu ya simu ambayo ni 0752 87 59 93. Chukua hatua yako ya imani unaponipigia simu, nitaomba na wewe, nitakutabiria. My God. Hiyo hali umekuwa unapitia hiyo miaka yote, umekuwa uko na kesi kotini, unatafuta mtoto, unapatanga pesa hazikusaidii. Basi chukua hatua yako ya imani, nipigie tu simu, niambie nimekuona kwa TV, nimekuona mahali fulani ambapo ulikuwa unaomba, sasa nimeamua nikupigie simu. Piga, piga, piga simu yako, nitakuombea, nitakutabiria, nitakwambia hiyo ni nini imekuwa inakusumbua, nitakwambia yale matatizo yamekuwa yanakula maisha yako. Namba yangu ya simu ni 0752 87 59 93, 0752 87 59 93. Nitakuombea, nitakutabiria, nitakufungua, nitakwambia nini hiyo imekuwa inakufunga, nitakwambia ni nini hiyo imekuwa inakuhangaisha ndani ya maisha yako. Nimesema namba ni 0752 87 59 93. Maisha yako yanaweza yakageuka na yanaweza yakabadilika saa yoyote ile. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 verse 3 ya kwamba kuna mtu alikaa kwa mlango wa kanisa na kazi yake ilikuwa ni kuchangiwa. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa anakaa kwa mlango wa kanisa, watu wanamchangia, wanapita kwa wingi wakimchangia. Na siku moja kama ya leo, watumishi wa Bwana wakawa wakienda kanisani, akina Petro na akina Yohana wakawa wakienda kanisani na wakapatana na huyu jamaa. Hebu imagine mtu amehangaika na amestruggle, na sasa kunatokea watumishi wa Mungu akina Petro na Yohana wakawa wakienda kanisani na wakapatana na ule jamaa kiwete. Yule jamaa yeye alitarajia achangiwe, Alitarajia kupata kitu kutoka kwa watumishi wa Bwana, lakini watumishi wa Bwana wakamwambia, sisi hatuna chochote, hatuna pesa, hatuna chochote tunaweza kukuchangia, bali tutakupatia kile ambacho tunaweza. Wakamwambia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, simama na utembee. Wakamutabiria na wakamuombea. Maandiko inasema ya kwamba miguu yake na ikatiwa nguvu ya kusimama. Bwana asifiwe sana. Miguu ya yule jamaa na ikatiwa nguvu ya kusimama na kuanzia kuenda. Sijajua umekaa katika hiyo hali kwa muda wa kiasi gani. Sijajua yale matatizo yamekuwa yanakusumbua. Sijajua ni nini hiyo imekuwa inakuhangaisha, my brother, my sister. Lakini nimetokea nikwambie ya kwamba hiyo hali inaenda kufika mwisho. Ukisoma hapo kuteremka mstari wa 4, maandiko inasema ya kwamba kina watumishi, kina Petro na kina Yohana wakamwambia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba asimame na atembee. Maandiko inasema ya kwamba miguu yake ikatiwa nguvu ya kusimama. Biblia inasema miguu ya yule kiwete, yule ambaye alikuwa anachangiwa, Yesu akatia na akatia nguvu kwa miguu yake. Biblia inasema ikaanzia kutembea. Kuna biashara ya mtu ambayo imekaa imeharibika kwa muda, na ndio nimekuja kutabiria na niseme ya kwamba hiyo biashara itasimama tena. Maisha yako lazima yatasimama tena, hata kama ni huduma yako itasimama tena. My God, my God, my God, my God. Ninasikia tu nikiwa masaa kama ya maombi nikwambia kwamba inawezekana na itawezekana. Hiyo hali imekuwa inakusumbua, inawezekana na itawezekana. Wewe msichana umekuwa unatafuta mtoto na ni kwa muda mrefu. Nimetokea tu nikwambia kwamba hiyo hali unayopitia, matatizo unayopitia yanaweza yakaondolewa na Bwana. Hiyo matatizo umekuwa unapitia inaweza ikaondolewa na Jehova. Hiyo matatizo na roho ya kuhangaika na kuteseka, hiyo imekuwa inakutatiza ndani ya maisha yako, inaweza ikaondoka. Naomba tu nipate watu kama 7 ambao wanaweza wakapandisha imani yao na wakanipigia simu masaa kama haya, wakaniambia tu, man of God, tunahitajika tu tufunguliwe na tuombewe. Ninaomba tu nipate watu, hata sitaki watu wengi, just 7 people ambao wanaweza wakaamini nikiwa katika hali hii ya maombi, watu 7 ambao wanaweza wakaamini ya kwamba Yesu ako na uwezo na anaweza akawageuzia maisha yao. My Father, my Father, my God, chukua hiyo namba yangu ya simu, nipigie simu, nipigie simu. Piga, piga, piga simu yako. I will go and I will pray for you. Nitakuombea, nitakutabiria, nitakwambia nini imekuwa inakusumbua. Namba yangu ya simu ni 0752875993. Namba yangu ya simu ni 0752875993. Nipigie simu, nitakuombea, nitakutabiria. Hiyo hali umekaa ni kwa muda mrefu, hiyo matatizo imekusumbua sana. Si leo uchukue tu hatua ya imani, umwambie Bwana, I want to see you in my life. Nahitaji tu nikakuone ndani ya maisha yangu. Ninahitaji tu nikakuone ukinibadilishia hali. Nimekaa kwa hii mateso muda mrefu, nimehangaika muda mrefu, nimeteseka na kuteseka na kuhangaika kwa muda mrefu. Mwambie tu Bwana, I want to see you in my life. Ninahitaji tu nikakuone. Mwambie tu Bwana, sema neno moja ndani ya maisha yangu, maisha yangu yakapate kubadilika. Mwambie tu Mungu, ninachukua hatua ya imani napopigia mtumishi wa Bwana akaniombee na akanitabirie na akanifungue kutokana na kila vifungo za kila aina. Chukua hatua yako ya imani, nipigie simu, nipigie simu, nipigie simu. My Father, my God, my Father, my God, my Father, my God. Huyu dada ameteseka vya kutosha, huyu ndugu ameteseka vya kutosha. Nipigie simu, nipigie simu 0752 87 59 93. Nitakuombea, nitakutabiria, nitakwambia hayo matatizo yamekuwa yanakukula, nitakwambia hiyo hali imekuwa inakusumbua, nitakwambia hiyo matatizo imekuwa inakusumbua, nitakwambia hiyo hali umekaa kwa hiyo muda yote. Nimekwambia niko katika wakati wa kufunga na kuomba. I'm going to pray with you. Nitakuombea, nitakutabiria, nitakufungua. Piga, piga, piga simu yako 0752 87 59 93, 0752 87 59 93. Nitakuombea, nitakutabiria. Umeteseka vya kutosha. Oh my God. Ninajua mambo yote yanawezekana. Anaweza, my God. Anaweza Bwana.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza. Mambo yote yanawezekana. Wacha tuombe. Baba, pokea sifa zote na utukufu. Jina lako liinuliwe na jina lako liabudiwe. Hakuna Mungu mwingine aliyo kama wewe Jehova, my Father, my God, I worship you and I love you. Nasema ni asante kwa huyu ambaye amekuwa ananitazama na ameteseka na amestruggle vya kutosha. Kusema kweli, hata hajui ataanzia wapi, hajui hii hali ni mpaka lini, lakini namuombea tu, mtetee na ukampiganie na ukaachilie na nguvu na uwezo na mamlaka ndani ya maisha yake. Nenda ukamkumbuke na ukamsaidie. Hiyo roho ya jangwa na kuhangaika na kuteseka ikaondoke, mtetee na ukamshangaze katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen, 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 amen. Basi Mungu aweze kukubariki na aweze kukutenda mema basi ndani ya maisha yako. Majina yangu sio mwingine bali ni Nabii Daktari Ngei. Majina yangu naitwa Nabii Ngei. Piga, piga, piga simu yako, nitakuombea, nitakutabiria. Namba yangu ya simu 0752 87 59 93. Bye bye. Kwa sasa Mungu akubariki.